Je, hapa tunaona OT amefanya bidii, amempata Jay na wametesa huyu jamaa ambaye alikuwa amepewa lift na Jay huyu ameteswa sana, lakini mimi kulingana vile mimi najua na matendo ya Mungu vile huwa yafanya, kila kitu kinatendeka kwa kusudi ya wale wanaompenda Mungu. Sasa tukija tukichunguza baadaye utakuta ni Mungu mwenyewe ndiye alituma Jay akutane na huyu mtu na huyu mtu apitie haya yote. Maanake tangia jana yuateswa tu, yuapigwa tu, anasema utatutolea huyu mtu. Hata hivyo wamempata Jay, lakini bado wanampiga mtu wa wenyewe, kijana wa wenyewe. Wanampiga kwa sababu alikuwa kuna Jay, unaona? Sasa Mungu mwenyewe ndiye anajua ni kwa nini. Huenda ikawa mambo ya kipoa atakuwa baraka kwa maisha ya Jay, kwa sababu kila mtu anayeingia kwa maisha yako kuna reason behind it. Baadaye utajua kulikuwa kuna nini. Sasa OT, tesa Jay vile unavyotesa, lakini ujue utatesa mwili, lakini moyo wake hautaufikia. Unaweza zuia mvua kunyesha, lakini huwezi zuia jua kuwaka. Ni ukweli. Unaweza zuia jua mvua kunyesha, lakini jua huwezi lizuia kuwaka. Sasa Jay utamtesa hivi, lakini bado yeye anajua Mungu wake na imani yake imesimamia pale pale, na majaribu mengine Mungu huacha tupitie, kwa sababu atatokezea baadaye na ilikuwa kwetu ni funzo, eh? Yani Jay, yani no, huyu nani huyu OT, yani OT una roho, yani unamkojolea mpaka Jay jamani. Wajua watu wengi husema sijui wanafanya nini, kama kuna uchawi mahali unasikia ukojolee, sijui ndio usikushike. Sasa wanaona sijui hii ya nani kumkojolea Jay ndio maanake anamaanisha nini? Eh? Yaani unakojolea mpaka mtumishi wa Mungu jamani, kisha Mungu akuache hivyo hivyo. Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, OT. Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Umeona Freddy anapiga simu hapa wamtukana malaya. Alikuuzia? Alikuuzia? OT wewe lia, wale wewe chekelelea saa hii. Lakini kile ninachojua ni wale ambao wanacheka mwisho ndio wanacheka kwa furaha na kwa sauti. Kwa hivyo Jay walia saa hii atacheka tu. Atacheka. Wametesa huyu mvulana wa watu, wankesha naye, wanamtesa, wamemtesa. Wanataka paka wapate Jay, ndio huyu wamempata, lakini bado wanamfanya vile wanavyomfanya. Lakini mwisho Jay atatoka mshindi. Atatoka mshindi, na kwa maisha utajua rafiki yako wa dhati wakati wa dhiki. Sasa hapa Jay anayopitia haya yote, kule Dev yuko tu labda yuafikiria, jamani Jay rafiki yangu yuko wapi? Kumbe naye yuapitia ndio amfikie. Lakini yote yataisha. Watu wangu tuzidi kuomba. Tunaona vile Jay amepitia pale, vile anavyoteswa, lakini mwishowe Jay atashinda na kila kitu kitakuwa sawa tu. Hii ni mitihani ambayo inatukomaza tuwe na imani, imani, imani. Maanake kama hujapitia na ukaona mkono wa Mungu hauwezi kuwa na imani. Lakini ukishapitia kama haya alafu uone mkono wa Mungu, ndio utakuwa na imani, ndio uweze kukomaza imani ya mwingine pia. Ama wengine wataona kile ulichopitia na Mungu alivyotokezea, na ndio watapata imani, watajua pia mimi zangu ninazopitia kama ule Mungu aliyemtoa hapa huyu, na mimi pia atanifikisha. Unaona? Ni sawa watu wangu. Sasa ni hayo tu jamani, sisi tuzidi kuombea hawa watu na tuzidi kuomba, kila kitu kitakuwa sawa. Tunajua Mungu huwa yuaja wakati ambapo tunaona ni kama hayuko, ni kama ambaye ametuacha. Huo ndio wakati Mungu huwa yuatokea. Huwa tujifundishe na pale ndio tuzidi kukomaza imani yetu. Nawapenda sana watu wangu, kindly subscribe, like the video, comment pale na tuzidi kusonga mbele na maombi kama kawaida jamani.